Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Yesu hajawahi kusema uongo, na wala Yesu hajawahi kuwa mtani wako. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona wewe ni ajabu, ni kwa sababu hujijui uwezo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Na uhalisia wako hujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kiko mbele chako kinachokuzuia wewe kuamrisha kitu kutokea ni imani tu na mashaka, na wala sio ukubwa wa tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mathayo 17:20 anasema Yesu akawaambia tena, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hakutakuwapo na neno lisilowezekana kwenu, hapatakuwepo. Yesu anajaribu kueleza uweza usioonekana na usiotambulikana ndani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine nyepesi, Yesu anashangaa ya kwamba mnaendelea kuishi maisha ambayo yako chini ya kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenu kuna uweza ambao hakuna kitu ambacho kitashindikana. Ndio uweza ambao Mungu ameuachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini kuna mambo hayatokei? Kwanza ni kwa sababu tunapoomba tunakuwa na imani. Kweli tuna imani, lakini mashaka mengi yanafunika. Bwana Yesu asifiwe. Imani zetu. Mashaka amekuwa ni yule mtu mwenye tabia ya asili ambaye kwa uzoefu wake na akili yake anayaona mambo yawezekana, lakini sivyo hivyo. Mungu anasema kuwa na imani, usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe, litatokea. Kwa hiyo lengo kuu tunaloangalia hapa ni kwa nini tunakuwa na mashaka tunaposimama na kuomba, hata tunashindwa kupokea kutoka kwa Mungu. Maadui wanaoingia katika imani yako na kuomba ni mashaka. Na kwa nini unakuwa na mashaka? Moja ya sababu kubwa ambayo tumetembea nayo wiki iliyopita ni kwa sababu hatuna mafundisho ya kina juu ya wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Usipojitambua huwezi kusimama kwenye nafasi yako. Haleluya. Umeshawahi kumwona mama asiyejitambua kama ni mama ndani ya nyumba, au baba ambaye bado anajiona kama yuko bachelor? Bwana Yesu asifiwe. Majukumu ya familia yeye hayawezi kuyabeba, kwa sababu sio kwamba ubaba, Bwana Yesu asifiwe, sio kutuletea mtoto duniani. Bwana Yesu asifiwe. Au baba sio kubeba tu, hata wanyama wanabeba, lakini kule kujitambua na kuyabeba majukumu ya mama, kuyabeba majukumu ya baba, ndiyo yanafanya baba kuitwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba pasipo kubeba majukumu, wewe sio baba, tutakutafutia jina lingine, maana kamusi haijaweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa na Mkristo ambaye Bwana anaona uweza wake ni mkubwa, lakini yeye anashindwa kusimama katika ule uwezo ulio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uwezo ulio nao ndani yake umepingwa na kufunikwa na mashaka mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka ambayo yanazuia kila unaloliomba mbele za Bwana lisitimie. Moja kati ya jambo hilo ni kukosa mafundisho ya kina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya wewe ni nani. Waebrania 11 ule mstari wa 3 unazidi kutuingiza ndani zaidi. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa Ulimwengu huu uliumbwa kwa neno la Mungu. Haleluya. Na hata vitu hivi vinavyoonekana, wanyama, milima na vyote unavyoviona, havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri kabisa. Dunia ilikuwa giza, tena ilikuwa ni utupu, kulikuwa hakuna kitu, na giza lilikuwa limefunika juu ya vilindi vya maji. Dunia ilikuwa ni maji tu na giza, lakini vyote Bwana akavifanya kwa neno na kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana ametupa neno hili kutangulia? Tunaposema mimi na wewe ni washirika wa tabia za Mungu, moja kati ya tabia ya Mungu ni imani. Watu wengi hilo eneo hawataki kuliona, lakini Roho wa Bwana anataka kukuonyesha Mungu afanye vitu mpaka avione. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu asubiri wewe Mungu avione. Mungu anafanya vitu kwa imani. Akasema na iwe jua, kulikuwa hakuna jua, kulikuwa hakuna mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akasema na mwezi na utokee na jua litokee na milima na wanyama, vilikuwa vipo, ila kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema nini maana imani? Ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Mungu alipozungumza alikuwa na imani, alikuwa na hakika ya mambo yale yanayotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na aliona bayana ya vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia hiyo ya uungu inapaswa kuwa ndani ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama vile Mungu alivyokuwa na imani, ndivyo na Mungu anajua ya kwamba yule mtoto wake naye atakuwa na imani kama vile Mungu alivyo na imani, kwamba kwa imani unaweza kuwa na hakika ya mambo unayotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani unaweza kuona bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ninajua ya kwamba mwaka kesho, Bwana Yesu asifiwe, kuna harusi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujaiona, mimi ninatembea kwa imani kama Mungu, na ndio maana Bwana Mungu anakasirishwa na watu wanaokosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita furaha yangu sina naye, kwa sababu imani ni tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapoendelea kusoma katika waraka wa pili wa Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari ule wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mimi na wewe tunatakiwa tuwe washirika wa tabia za uungu. Imani ni moja kati ya tabia, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ya Mungu. Na mimi na wewe kama tumetokana na Mungu, tunapaswa kuwa watu wenye tabia ya uungu, imani. Usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maana uwezo wa Mungu uko ndani yako. Unakuwa na mashaka nini? Unatamka. Kwani inakugharimu nini kuamini na kutamka? Bwana Yesu asifiwe. Au ni yale mashaka yanayokuvamia kila wakati? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mafundisho haya yamelenga kukurudisha wewe kwenye position yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua position yako, ukishajua nafasi yako katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe, unaweza kuimarisha na kuamrisha mambo yakatokea, ili askari aweze kujua ya kwamba yeye ana mamlaka ya kuambia toka pale. Bwana Yesu asifiwe, nenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ajue renki yake ya polisi, ajue nafasi yake. Usipokuwa unajua nafasi huwezi. Na ndio maana polisi anaweza akafika hapa akawaambia watu, kuanzia sasa ninawaamuru mtawanyike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa amri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ninahesabu mpaka tatu mahali hapa mtoweke. Bwana Yesu asifiwe. Anajua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na amesimama kwenye nafasi yake. Sisi hatukuzungumza wala hatuzungumzi kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunazungumza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jina lipitalo mamlaka zote za dunia.
Ay, ay, ay.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninashindwa kukuelewa kati ya wewe na polisi anayezungumza katika level ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wewe unayezungumza katika level ya aliyeziumba mbingu na nchi na mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ni nani anaweza kuamrisha vitu vikatokea? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mimi ninayezungumza katika mamlaka ya yule aliyeziumba mbingu na nchi, Bwana Yesu asifiwe, ninauweza.
Ndio.
Lakini kwa nini mambo yanakwama? Ni kwa sababu hatujajua nafasi na kusimama kwenye nafasi zetu. Kilichokosekana ni nini? Ni elimu. Elimu ambayo itageuza na kufanya upya nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Iko namna ya dunia hii wanafanya mambo, iko namna ya dunia hii wanaamrisha watu mambo, iko namna ya dunia hii watu wanaenenda, sisi tusifuate. Bwana Yesu asifiwe. Bali mgeuzwe na kufanywa upya nia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kugeuzwa na kufanywa upya nia pasipo kupokea mafundisho mengine. Na ndio maana ninajaribu kukueleza kwamba fundisho hili ambalo Bwana ameliachilia katikati yetu alihitaji wewe kuokoka mara ya pili, kumpokea Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alihitaji wewe kuwekewa mikono, alihitaji wewe kufunga na kuomba. Hichi ni kitu ambacho Mungu amekisha kiachilia, kipo ndani yetu. Ni sisi kutambua na kugeuza upya nia zetu, tupate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Na mahali hapa mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu ni mimi na wewe kushiriki tabia za uungu.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia za uungu ni mapenzi ya Mungu. Tabia za uungu, mimi na wewe tutembee kwenye tabia za uungu, ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa tumeenda Mloganzila nikiwa na mtumishi Pasco. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alinihadisia kwamba kulikuwa na mama mmoja akiwa na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mama huyu, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa na kawaida kila akitaka kukaanga samaki lazima atoe kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto anaona mama anatoa kichwa. Bwana Yesu asifiwe, alitoa kichwa. Kwa hiyo na yeye alipokuja kuwa mama akafika sehemu na yeye kila akikaanga samaki lazima atoe kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huyu mama ambaye mwanzo alikuwa ni mtoto, sasa ni mama, naye akamata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huyu mtoto akaja akamwangalia mama, huyu mtoto akasema, hapana, hebu ngoja. Kwa nini mama unatoa kichwa? Huyu akaenda mbali zaidi, akataka kujua kwa nini unatoa kichwa. Huyu mama akamjibu mtoto wake kwamba mimi natoa kichwa kwa sababu nilimuona bibi yako aliyenizaa wakati anakaanga anatoa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yule akataka kujua kwamba kuna siri gani kwamba hapa kichwa kwa nini lazima kitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo siri hiyo mama yake hakuwahi kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe, huyu bibi yake aliyomzaa. Kwa hiyo huyo mtoto ambaye sasa ni mjukuu akapiga simu akamuuliza bibi, kwa nini kila ulipokuwa unakaanga samaki ulikuwa unatoa kichwa? Bwana Yesu asifiwe. Jibu hili lilimshangaza sana wakati mtumishi akimfundisha. Bibi akamwambia, nilikuwa natoa kichwa kwa sababu nilikuwa na flampeni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na flampeni ndogo, kwa hiyo samaki na vitu asingeweza kuingia. Kwa hiyo yeye akaona hapa nisitoe pointi, nitoe kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana babu alikuwa apende pia vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ngoja nisinipotezee na mafuta nitoe kabisa. Kwa hiyo huyu mama Alivyojibiwa akasema, kumbe ni kwa sababu alikuwa na furampeni ndogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wenyewe wana furampeni kubwa, lakini bado wanatoa vichwa. Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba ipo nguvu katika elimu, haleluya, ya kukutambulisha kwa nini unaishi hivyo na kwa nini usiishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu cha busara kukubali tu kuishi pasipo kuhoji maandiko yanasemaje kuhusu maisha yangu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mambo ambayo hata Danieli alijihoji, akauliza, akasoma maandiko. Biblia inasema katika Danieli anasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hakika ya muda ambao Mungu atakwenda kuondoa ukiwa wa Israeli, maana miaka 70. Ndipo kwa kufunga na kuomba nikamwendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga magoti kumwendea Bwana. Haya ni maombi ambayo unaenda kujiposition kwenye nafasi ambayo Mungu anataka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Elimu inayohitajika kwenye maisha yetu ya kimwili, haleluya, ili kukutoa wewe katika nafasi moja ya uelewa kwenda nafasi nyingine ya uelewa, kujua fursa zilizopo kwenye maisha yako, kujua nguvu ya kwamba unaweza kufanya nini kwa namna uliye nayo. Kuna siku moja nilikuwa katika YouTube nikamwona mtu mmoja anatoa elimu moja, anasema ni biashara gani unaweza kuzifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000. Kuna watu wanaweza wakawa na 50,000, Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule nilimsikiliza, ukiwa na 50,000 anasema unaweza ukafanya hichi, unaweza ukafanya hichi, unaweza ukafanya hichi, unaweza ukafanya hichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni elimu ya kuwatoa watu ambao yawezekana wana 50,000 lakini hawajui cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo ilivyo elimu ya Mungu au elimu ya kiroho inakutoa wewe katika namna fulani ya maisha unayoishi na kukupeleka katika eneo ambalo unakusudiwa na ulikwisha kukusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye alikukusudia wewe alishakubali kuyabeba masikitiko yako, akabeba na huzuni yako, akabeba na maovu yako, akabeba na makosa yako. Kwa kupigwa kwake yeye tayari wewe umepona. Lakini kwa nini basi amepigwa na bado sisi hatuponi? Tunaendelea kuyabeba masikitiko yetu wenyewe, huzuni zetu tunazibeba wenyewe. Na Biblia inasema hata Isaya alishamuona ya kwamba amezichukua huzuni zetu na masikitiko yetu. Ni mtu mwenye huzuni nyingi, ni mtu mwenye masikitiko mengi, amebeba maovu yetu na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuwaje leo huzuni zetu, masikitiko yetu bado tunayo? Hii ni mtu ambaye ameanza, huwezi kujiuliza kama hujaanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kujiuliza. Ukijiona unajiuliza hivyo, ujue kwamba wewe umekusudiwa sasa hivi uchomoke katika eneo.
Ay, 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 ay.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kujioji. Ndio maana kuna wakati ulisoma Isaya ile 42 mstari kuanzia wa 20 na 18, anasema ni nani aliye kiziwi kama si mtumishi wangu? Ni nani aliye kipofu kama sio mjumbe wangu? Anazungumza na viziwi ya kwamba mnaona vitu vingi lakini hamvitii maanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini saa utakapoanza kutia maanani, kwa nini hii iko hivi na haiko hivi, ukatafuta kwa nini, alafu ukiijua sababu kwa nini, ukasema hii ndio sababu ya msingi. Hapana, hii sio sababu ya msingi, nitabadilisha isiwe hivi na iwe vile. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni nguvu. Elimu inakupa nguvu ya kubadilisha yale yaliyoamuliwa kwako, vile ulivyo sasa, upate kuishi vile ilivyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu binti aliyemuuliza bibi yake alitaka kujua, bibi, kwa nini mama alikuona hivyo na yeye Vivyo hivyo iko kawaida, tunaweza kuendelea tu bwana, kwa sababu babu alikuwa hivi, babu alikuwa hivi, kwa sababu walokole ndio hivyo alivyo, basi na mimi mlokole nitakuwa hivyo hivyo. Hapana, uniulize hivyo, mlokole, kwa nini uko hivyo? Atakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Biblia, nikiangalia Biblia inavyosema na wewe unavyoishi tofauti. Kuna nini? Kuna gap la elimu ambayo haikufundishwa vizuri kwa huyo mlokole. Kwa hiyo inapofundishwa inamtoa, na ndio maana nasema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, yaliyo makamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakolosai ile 3 mstari wa 10, haleluya, na Efeso 1 mstari wa 3 hata ule wa 5, anasema mkivaa utu mpya, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu, upate ufahamu sawasawa na mfano wake aliyeuumba. Kumbe baada ya kufanywa upya unatakiwa uvae ule utu upya. Bwana Yesu asifiwe. Utauvaaje ule utu upya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupata ufahamu, kwa kupata elimu, kwa kupata maarifa, kwa kupata mafundisho yatakaokupa wewe ufahamu. Ufahamu ule utaingia kwako uwe sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Aliyeumba nini? Huo utu upya ndani yako. Utu upya ndani yako ni utu wapi? Ni ule mtu asiye na tabia za mwanadamu wa asili. Ule mtu mwenye tabia za mwanadamu wa asili, huyo ni mtu wa kale. Mtu mpya ni huyu uliyezaliwa baada ya kumpokea Yesu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ule ni utu upya. Ule utu upya, Bwana Yesu asifiwe, huwezi wewe kutembea kama utauvaa. Maana yake nini kuvaa? Tulizungumza lugha hii ya kibibilia. Maana ya kuvaa, kama unavyosema ya kwamba mimi nataka niwe ndani ya Yesu na Yesu ndani yangu. Kuvaa utu upya ni kwa sababu gani? Unausoma, unaingiza ufahamu ya kwamba mtu mpya anatakiwa atembeaje, alafu unaanza kutembea na unaanza kupractice utu upya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema katika Waefeso 1:3-4-5, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Sisi tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Bahati mbaya hizi sio baraka za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni baraka katika ulimwengu wa roho. Tunazo baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani, tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anayezifanya baraka hizi za rohoni zije katika ulimwengu wa mwili ni wewe ukishapokea elimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopokea ile elimu na kuanza kuishi ya kwamba mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya Yesu Kristo, sio nje ya Yesu Kristo. Lazima uwe ndani ya Yesu Kristo, na ndio maana ni muhimu sana yule ambaye anataka kutembea katika viwango vya baraka, Bwana Yesu asifiwe, zile tulizobarikiwa rohoni katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo, ni lazima maisha yake yaendane na neno la Mungu aliloliagiza. Nje hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.